Pekee naomba niwashukuru na kuwapongeza sana viongozi wa taasisi ya Camara Education Tanzania ambao ni wadau wakubwa wa elimu hapa nchini kwa kuunga mkono jitihada za serikali katika kuboresha miundombinu ya elimu nchini. Tunafahamu kwa sisi TEA sio mara ya kwanza kukutana nao. Wameshafanya mradi mkubwa sana kwa ushirikiano na TEA na wadau wengine katika eneo la kuboresha elimu katika TEHAMA. Naenda kuyaingia leo na Camara Education Center kwamba lengo lake kuu ni kutekeleza kwa pamoja miradi ya kuwezesha teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA, katika mashule kupitia mfuko wa elimu. Hii itahusisha uwekaji na uwezeshaji wa miundombinu ya TEHAMA, hususan kusambaza vifaa, kusimika miundombinu hiyo, lakini pia kutoa mafunzo kuhusu matumizi ya miundombinu hiyo katika mashule yetu, na itaenda kusaidia katika ufundishaji na ujifunzaji katika shule zetu. Mabibi na mabwana, ni matumaini yangu kwamba kupitia makubaliano haya ambayo tutayafanya leo na hii taasisi ya Camara Education Tanzania yatakuwa ni ya mfano kwa wadau wengine kujitokeza kuweza kushirikiana na TEA katika kusaidia jitihada za serikali kuongeza upatikanaji wa elimu bora na kwa usawa nchini kote. Na hii itasaidia kufikia lengo namba 4 la maendeleo endelevu ya milenia linalohimiza elimu bora yenye usawa na kutoa fursa kwa wote kujiendeleza. TEA inaungana na Camara Education Tanzania kuweka na kuunganisha miundombinu ya TEHAMA mashuleni na itasaidia kuwaandaa wanafunzi wetu katika ngazi zote kuendana na mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 wa mwaka 21 22 hadi 25 26 ambao umejikita katika kukuza ujuzi kupitia hatua za kutatua changamoto ya upungufu wa ujuzi tepe, yani soft skills, hususan maarifa, ubunifu, uhimilivu, kujituma na mitazamo chanya, na kutoiana kwa ujuzi unaohitajika katika soko la ajira na ule unaotolewa na taasisi za elimu na mafunzo kwa wanaotafuta kazi. Kwa hiyo tunaona kwamba uwezeshaji wa mafunzo haya ya TEHAMA unaenda mbali katika kumwandaa mwanafunzi. Mwingine anaweza hata akatoka pale katika level yake labda ni ya sekondari akaanzisha pia shughuli za kiuchumi kupitia ujuzi ambao ameupata. Sasa taasisi au watu binafsi wanaochangia kwenye mfuko wa elimu, maanake kupitia TEA, huwa wanatambulika rasmi na wanapewa cheti cha utambuzi wa elimu, wa mchango wa elimu, tunaita Certificate of Educational Appreciation, na wanaweza kutumia cheti hicho kuomba nafuu ya kodi kwa kamishna wa kodi ya mapato nchini TRA, na hii ni kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya elimu, amini ya mfuko wa elimu namba 8 niliyoitaja 2001 kifungu cha 12, unaweza ukaigugu kwenye simu yako ukaona. Na pia kifungu cha 16 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mapato ya mwaka 2004 iliyofanywa marekebisho 2019, utaona kwamba inatoa mamlaka kwa huyu kamishna wa mapato kuweza kutoa nafuu ya kodi kwa muombaji ambaye amechangia kwenye elimu. Sasa yeye ataonaje amechangia? Lazima awe na ile certificate ambayo TEA imeitoa. Ata assess yale mazingira na ataona kwa wale wanaofanya biashara wanaweza wakaomba nafuu ya kodi kupitia kipengele hicho. Na kwa mara nyingine tena ni upende kuwashukuru sana wenzetu wa Camara Education Tanzania na wadau wengine wote ambao wamekuwa wakitoa michango katika sekta ya elimu kupitia TEA. Na nawashukuru sana wadau wengine kwa kuendelea kusukuma mbele maendeleo ya elimu nchini. Sisi kama TEA napenda kwa niaba ya management kuhakikishia kwamba tutaendelea kusimamia vyema fedha, rasilimali, vifaa vinavyochangiwa kupitia mfuko wa elimu ya taifa na kuona kwamba malengo ya uchangiaji ule yanatimizwa. Na vile vile tutaenda kuangalia kwamba miradi hii ambayo tunakubaliana kutekeleza inatekelezwa kwa ufanisi. Inatekelezwa kwa ufanisi na hakuna ubadhirifu na hakuna matumizi mabaya, na kwamba thamani ya fedha zinazowekezwa inakuwepo.
Tanzania Bahati, tunakushukuru kwa nafasi hii tumeipata ya kushirikiana na TEA. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa maafisa wa TEA na wanahabari waliokuwepo hapa. Si mara ya kwanza kwa Camara kushirikiana na TEA. Tumefanya kazi kubwa kati ya 2015 mpaka 2018.
Ambapo tulifanya mradi wa TEHAMA katika shule takriban 300 nchini, na mradi huu ulikuwa unahusisha kusambaza vifaa vya TEHAMA, kufunga miundombinu ya TEHAMA kwenye shule pamoja na kuwajengea walimu uwezo wa kuvitumia vifaa hivi na miundombinu hii ya TEHAMA. So Camara tunafurahia sana kupata nafasi hii ya kushirikiana tena na TEA kwa mara nyingine katika kuendeleza kile ambacho tulikuwa tumekianza na kuboresha pale tulikuwa tumeishia. Labda nirudi nyuma tu kidogo nitoe ufafanuzi. Camara ni asasi isiyokuwa ya kiserikali ambayo inajihusisha na kusapoti au kuboresha elimu kwa kutumia TEHAMA. Tumekuwa tukifanya kazi Tanzania tangu 2012, tumefanya kazi takriban na shule 600 mpaka sasa hivi nchini, na kazi kubwa tunayoifanya ni kuzipatia hizi shule vifaa na miundombinu ya TEHAMA pamoja na kuwajengea walimu uwezo wa kuitumia. Kama mnavyojua, dunia sasa imebadilika na serikali yetu ya awamu ya sita imekuwa ikifanya uwekezaji mwingi kwenye elimu. Sasa sisi kama wadau tunaona kuna haja na umuhimu wa kuunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha kile ambacho kinafanyika ili vijana wetu wanapomaliza shule watoke na ujuzi ambao unaendana na mazingira ya dunia ya leo. Sasa tunafurahi kupata nafasi hii ya kushirikiana na TEA kwa sababu tunaamini katika ushirikiano huu ndipo ambapo kunakuwa na uendelezaji wa hii miradi. Sisi kama asasi ya kiraia tukifanya peke yetu kunakuwa hakuna ufuatiliaji au uendelezaji wa hii miradi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwahimiza wadau wengine washirikiane na mamlaka ya elimu, wachangie katika mfuko wa elimu ili haya tunayoyafanya kwa kiasi kile kidogo ambacho tunaweza kukifanya waunganishe nguvu na TEA, basi kiwe kitu kikubwa zaidi na chenye manufaa zaidi. Tunachoenda kusaini leo katika makubaliano haya, tunaenda kuboresha miundombinu ya TEHAMA mashuleni, tunaenda kuongeza vifaa vya TEHAMA kwenye shule zetu, lakini kuwajengea walimu uwezo wa kuvitumia vifaa hivi.
Leo kuwekeza kiasi cha shilingi milioni 50 kwenye shule tano.
Milioni 50 si haba.
Na kwa sababu ni mradi endelevu, maana kila mwaka tutakuwa tuna.
Jamani mmesikia? Kila mwaka, yani kwa kuanzia tu kama kwenye mchango wa harusi ndo kaanza pledge.
Naitwa Rehema Mbalamwezi, ni mhandisi lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Sayarisafi Limited ambayo ni kampuni imetokana na Up Energy Group of Companies in Africa. Kampuni yetu ni kampuni ambayo imejikita katika masuala au miradi ya maji safi na salama katika mashule ambayo ni mashule ya primary na sekondari. Tunafanya miradi hii katika nchi mbalimbali za Sub-Saharan Africa, yaani tupo Mozambique, tunafanya miradi ya maji salama mashuleni, Zambia pia kupitia ministry yao ya elimu pia tunafanya miradi hii na Malawi. Sayarisafi ina lengo la kuchangia katika elimu ya Tanzania kwa kuhakikisha kwamba watoto na walimu wanaoenda shuleni wanaweza kweli kutumia muda wao vizuri kusoma kwa kuwa na maji safi na salama na kuhakikisha hawapati magonjwa mlipuko wanaowapunguzia siku za wao kuwa shuleni. Kwa hiyo katika mchango wetu wa elimu Tanzania tuna lengo la kufunga system zetu za maji safi ya kunywa kwenye shule mbalimbali. Kwa sasa tumeanza na shule za Dar es Salaam ambapo tuna mpango wa kufanya walau shule 100 kwa mwaka huu wa 2023 na tutaendelea kadri mradi wetu unavyozidi kukua kwa miaka ya hapo mbele, tutaendelea kuweka mitambo hii katika shule nyingine mikoa mbalimbali na sio Dar es Salaam tu. Tatizo la maji ni tatizo kubwa duniani kote. Inahesabika kwamba karibia 70% ya bajeti ya afya inatokana na magonjwa ambayo yanaweza kutibika au kuepukika, magonjwa yanayohusiana na maji. 70% ya magonjwa ambayo Watanzania wanakumbana nayo ni magonjwa ambayo yanaepukika. Kwa hiyo, kwa mchango wetu huu wa kuhakikisha kwamba maji safi na salama yanapatikana mashuleni, tunaamini kwamba tutakuwa na mchango mkubwa wa kuhakikisha kwamba mwanafunzi anapofika shuleni anakuwa anaweza kusoma na kuwepo shuleni kwa mwaka wote wa shule kutokana na magonjwa mengi yanayowasumbua ya mlipuko ataweza kuepukana nayo. Na tatizo hili la maji safi au magonjwa ya milipuko sio tu kwa Tanzania, ni Sub-Saharan Africa nzima.
Ambapo watu karibia watu milioni kwa dunia nzima watu karibia bilioni 1.9 hawana access ya maji safi ya kunywa na watu bilioni 2.5 hawana access ya vyoo, na sisi kama wa Afrika ama wa Tanzania na sisi tuko kwenye hiyo changamoto.